1,373 polling stations, and we have 9 constituencies. That is Mount Elgon, Sirisia, Kabuchai, Kimilili, Tongaren, Webuye East, Webuye West, Bumula, and Kanduyi. Now our tallying centers will be as follows. The county tallying center will be at Mabanga FTC. Then Mount Elgon will be Kapsokwony DEP Primary. Sirisia will be Sirisia Vocational Training Institute. Kabuchai, Kisiwa Technical Training Institute. Kimilili, Matili Technical Training Institute. Tongaren, Bungoma North Technical Vocational Institute. Webuye East, St. Matthew's ACK Primary School. Webuye West, St. Anthony School for the Deaf. Bumula, Kimatuni Parish. Kanduyi, Kibabii University. That's why you see them, they are here with me, all of them. So if there was any tension, they wouldn't come. So that is a good way of peace.
Expect during this by-election, and we are certain and confident that your presentation and courage and clarity on matters is a sure indicator that the best winner will win this race. My only contribution today kwa wapinzani wetu wale ambao tumesimama viti ni kwamba maeneo bunge haya ya Bungoma County na maeneo ya kupiga kura mengi yatakuwa vituo vya wanafunzi kufanya mtihani wa kitaifa, na sisi kama viongozi lazima tuhakikishe kwamba kuna amani, kuna utulivu, kuna ustakabali mwema katika maeneo hayo ya mtihani, vile vile maeneo ya kupiga kura, ili vizazi vijavyo ambavyo vimeanza safari yao ya masomo viweze kuwa na wakati mufti, mazingira mazuri, wapate matokeo yanayostahili, ili sisi kama viongozi vile vile tujivunie. Na nimehakikishiwa na viongozi wa vitengo vya usalama na viongozi hao wa IEBC kwamba mikakati iko imara kuhakikisha kwamba maeneo haya ya upigaji kura na mitihani ya watoto wa Bungoma yako sawasawa, na sisi tutawaunga mkono kuhakikisha kwamba ajenda ya IEBC na ajenda ya watoto yote yanatimilika katika awamu inayostahili.
Na mimi kama mchezaji ninawaamini. I believe in the referee and I'm not going to blame them because they have assured us that they are going to do a credible work for us as candidates and as they are required for them by the constitution. Ngumu haijai kuwa rahisi. Hata wale rais anajua haijai kuwa rahisi, naibu wa rais wanaazimia wanajua haijai kuwa rahisi, na pia sisi tunasema kampeni haijakuwa rahisi, maana katika kampeni unahitaji pesa, unahitaji magari vile ambazo sisi vijana hatuna. Na kwa kusema kweli tumeona hali ngumu, hali sio rahisi, hali sio hali katika kampeni hizi, lakini tumebambanya bambanya nao majitu haya ya siasa, na tuna uhakika tumefanya yetu, tumefanya bora. Kampeni inafaa ishe kesho, lakini sisi kama wapenda sheria na wa raia wema tulimaliza kampeni zetu jana. Pia sisi tuwe na a good time with ourselves to have room, inner space with ourselves, to arrange our agents and prepare for them for the elections.
Bahati mzuri ama mbaya, wengine wetu tunajua mpaka ambao walifanya hizo kazi. Kwa hivyo mimi nikiwa mgombea huru, ninaamini ya kuwa tume ya uchaguzi itahakikisha ya kuwa tumepata zile accreditation za agents wetu mapema ili waweze kuingia katika vituo mapema kuzuia jaribio lolote la kutaka kubatilisha uamuzi wa wananchi wa Bungoma. Kwa sababu mimi nina uhakika ya kuwa tumezunguka kaunti mzima na tumeweza kuuza sera zetu. Kwa hivyo ninaamini ya kuwa niko katika nafasi nzuri ya kuibuka mshindi siku ya Alhamisi. Yale tu ambaye nataka kusisitiza ni kwamba tume ya uchaguzi nchini pamoja na vyombo vya usalama vihakikishe ya kuwa uchaguzi wa Alhamisi unafanyika kwa njia ya wazi, kwa njia ya amani Ili kuwezesha uamuzi wa mwananchi wa kaunti ya Bungoma kuweza kutangazwa ifikapo wakati matokeo rasmi yatakuwa yakitangazwa.
Representing the candidates or the parties must still adhere to the